Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakuomba tufungulie barabara yetu ya Micheweni Shumba. Karibu.
Nimefurahi sana kwamba ahadi yetu ya ujenzi wa barabara hizi Micheweni Shumba mjini bandarini na Micheweni Kiuyu Maziwa Ng'ombe leo imetimia, kwa sababu kilikuwa ni kilio kikubwa. Nilivyokuja hapa wakati wa kampeni kilikuwa ni kilio kikubwa. Nilivyokuja baada ya kampeni bado kilio hicho kikawa kinasikika, na kama alivyosema ndugu yetu Msolopa hapa, wapo wengi waliokuwa hawaamini kwamba siku moja tutajenga barabara hizi kwa kiwango cha lami. Leo mambo hayo yametimia, tunamshukuru Mungu, tunasema alhamdulillah, na bila shaka tutaendelea kujenga barabara nyingine. Hapa kuna orodha nayo hapa inayoonyesha barabara nyingi sana hapa Pemba, zile za ndani zitajengwa kwa kiwango cha lami. Nimepewa taarifa hapa kwamba kazi zinaendelea vizuri. Ziko ambazo kama hizi zishatiwa lami, ziko ambazo ile kazi ya kifusi imekamilika, na ziko ambazo tayari wanaanza kazi ya kifusi. Kwa hiyo zile ambazo kazi ya kifusi imeshakamilika hivi karibuni zitaanza kuwekwa lami. Wanakwenda vizuri na wapongeza sana kwa kazi nzuri wanaoifanya. Katika wilaya hii ya Micheweni, zile ahadi zetu tulizozitoa karibu nyingi zimetimia. Tuliahidi barabara ndio kama hizi, tuliahidi hospitali ya wilaya tunaiona hapo mbele yetu, tumeahidi bandari, leo wataweka jiwe la msingi kule Shumba. Tumeahidi mambo kadha wa kadha, lakini hili lilotajwa hapa la skuli, nalo skuli ya ghorofa iko njiani na kuja katika eneo letu hili hapa. Kulikuwa kuna ombi lililotolewa hapa la kufukia mashimo yale yaliyotumika kwa kuchukulia vifusi, na mwagiza waziri wa ujenzi na timu yake wahakikishe wanarekebisha hiyo hali kwa haraka iwezekanavyo. Ombi jingine lilikuwa ni kujenga soko la kisasa, kwamba soko lililopo hapa halikidhi haja. Ombi hili nimelipokea, tutaenda kulifanyia kazi vile vile. Mheshimiwa mbunge vile vile kataka majengo ya ghorofa, nyumba za ghorofa kama zile za Mombasa pale. Shirika la nyumba linakuja huku. Nimeshawapa maagizo kwamba wilaya zote 11 washughulikie kujenga nyumba za kisasa. Kazi yenu hapa itakuwa ni watakapofika muwape maeneo mazuri ili waweze kutujengea nyumba za kisasa kama zile ambazo ziko pale Mombasa. Kwa hivyo ndugu zangu, maombi tumeyapokea na tutayafanyia kazi, na mara zote tunaahidi na tunatekeleza, na haya tutayatekeleza kwa vitendo. Tuko katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na mwaka huu kilele chake kitafanyika hapa Pemba. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kukupongezeni wananchi kwa ushirikiano wenu wa dhati wa matukio yote toka tumeanza maadhimisho haya, na sina shaka kabisa siku ya tarehe 12 tutaujaza uwanja wa Gombani ili tuhitimishe vyema sherehe zetu. Yapo maombi yaliyotolewa hapa na Mheshimiwa mbunge, anasema moja ni kwamba tujitahidi zile barabara ndogo ndogo ambayo pia Msolopa amesema ndogo ndogo za kufikisha kwenye vijiji tuzikamilishe. Nimemuuliza pale waziri, kwani zinaweza zikawa kilomita ngapi? Kanaambia ni chache tu, hata kilomita 5 hazifiki. Nikasema basi tuwaambie wenzetu hawa kampuni inayojenga waunganishe hivyo vijiji. Hilo tumeshalipitisha. Lakini vile vile kulikuwa kuna ombi la taa za barabarani. Kuna wakati nilisema kule Unguja Kwamba hatuwezi kuwa na uwezo wa kujenga barabara za lami nzuri kama hizi halafu itushinde taa za kuweka pembeni. Barabara zote zinazojengwa kwa kiwango cha lami, ziwe za mijini ziwe za vijijini, tutaweka programu maalum ya kuziwekea taa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa katika nchi yetu, lakini na wewe tukushukuru sana kwa namna unavyotuongoza katika wizara, lakini pia katika nchi yetu. Haya maendeleo yote yanayoonekana ndani ya kipindi hichi kifupi yanatokana na maono yako, lakini na miongozo unayotupatia sisi katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa, sisi wasaidizi wako tunajua kazi kubwa sana unayoifanya, na wakati mwingine sisi tunashangaa, tuseme ule ukweli.
Tarehe 18 Machi 2024, Wizara ilisaini mkataba wa kuweka lami ya moto kwenye barabara zote za Unguja na Pemba na kampuni ya Mawi ya nchini Uturuki kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 79,167,226 bila ya ongezeko la thamani. Hivyo gharama za mradi wa ujenzi wa barabara hizi zenye kilomita 275.9 ni jumla ya dola za Kimarekani milioni 159,467,226, ambapo ni sawa na dola za Kimarekani 577,989.22 kwa kila kilomita moja.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.